Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma kimesema mambo makubwa yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho taifa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo sababu inayofanya wapinzani nchini kumwogopa na kuzusha mambo yasiyofaa juu yake. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari ofisini kwake jijini Dodoma Juni 10, 2024, katika katibu wa siasa, itikadi na uenezi CCM mkoa wa Dodoma Jawabu Mohamed amesema umaridadi wa Rais Samia katika kipindi chake cha miaka mitatu umepelekea kuwa tishio na kusababisha wale wasiomtakia mema kumwogopa. Na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho wapinzani wamekuwa wakimwogopa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Nadhani Dodoma inaweza ikawa ndio mkoa unaongoza kwa mambo makubwa, kwa miradi mikubwa ambayo imetekelezwa ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukizungumza eneo kwa mfano la afya, leo tunazungumza Dodoma ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan yenye vituo vya afya zaidi ya 470. Hatua ambayo ni mageuzi makubwa kuanzia mijini lakini hata ndani ya vijiji vinavyounda mkoa huu. Kwa hiyo watu wameanza kupata wepesi wa kupata huduma za afya. Sasa wakina mama wajawazito ambao awali walikuwa pengine wanapata adha ya kwenda kwenye hospitali za wilaya, sasa wanaweza kupata huduma zile zile kule ambako wanaishi vijijini kwao. Lakini hata watoto wadogo ambao ilikuwa inachukua labda kilomita 30, 40 kutoka kwenye kijiji kimoja kwenda kwenye hospitali, leo watu wanatumia inawachukua mpaka kilomita 10 mpaka kilomita 20 kwenda kwenye huduma ya afya. Sasa haya ni mafanikio makubwa katika eneo la afya. Na ukizungumza pia utaona hata katika eneo la jumla la hospitali kubwa ambazo ziko ndani ya wilaya, ni hospitali ambazo zimeimarishwa sana katika eneo katika miundombinu yake, ni hospitali ambazo zimeimarishwa sana kwa kupewa wafanyakazi wahudumu wa afya, lakini hospitali ambazo ukizitazama unaona kabisa kwamba yako mambo makubwa na mageuzi makubwa ambayo yanaendelea ndani ya eneo hilo la afya. Lakini utaangalia Dodoma katika sura ya miundombinu ya barabara. Dodoma ina mtandao wa barabara za lami zaidi ya kilomita 500 karibu na 28. Lakini barabara za changarawe na lami ukijumlisha ni zaidi ya kilomita 1700 karibu na 90. Na zote hizi ni barabara ambazo zinapitika. Lakini ukiangalia sehemu kubwa ya barabara hizi ambazo ziko ndani ya Dodoma zimepatikana au zimeboreshwa zaidi katika kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka hii mitatu. Kwa hiyo ukatazama hata hapa katikati ya jiji la Dodoma utaona kila mtaa, kila kata, kila eneo ni barabara za lami ambazo zinapitika, ni barabara za lami ambazo zinaunganisha makazi ya watu, ni barabara za lami ambazo zinaunganisha taasisi za serikali katika kila pahala. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo kwa kweli pia ni eneo la mafanikio ambayo ukitaka kutaja nini Daktari Samia amefanikisha ndani ya mkoa wa Dodoma kwa miaka mitatu, huwezi kuacha kutaja eneo hili la mageuzi makubwa ya miundombinu. Lakini utaona hata katika eneo la tulikuwa tuna ahadi kubwa ambayo hayati Daktari Magufuli aliacha hapa Dodoma, ahadi ya ujenzi wa barabara ya mzunguko kilomita 104 ambayo inazunguka jiji la Dodoma na inaunganisha kati ya njia ya kuelekea Arusha, njia ya kuelekea Iringa, njia ya kuelekea Dar es Salaam. Leo tunazungumza ndani ya miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, barabara ya mzunguko imefikia karibu asilimia 64 ya utekelezaji wake, na tunadhani mpaka kufikia 2025 barabara hii ya mzunguko yote itakuwa imekamilika. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo kwa kweli huwezi kuacha kuyapongeza wala huwezi kuyaacha kuyataja kama mafanikio ya Dodoma. Lakini unazungumza Dodoma ambayo ina mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Dodoma imeshuhudia mageuzi makubwa. Leo tunavyo vyuo zaidi ya 14 ndani ya jiji, ndani ya mkoa wetu wa Dodoma, vyuo vinavyotoa elimu kwa wanafunzi katika kada zote, elimu za vitendo, elimu za vyuo katika ngazi kwa maana ya shahada. Haya ni mageuzi makubwa na imechangia pakubwa kuvutia wanafunzi wengi kutoka kila kona ya nchi na kupelekea hata jiji la Dodoma idadi ya watu ikaendelea kuongezeka na ikasababisha hata mzunguko sasa Wa fedha ndani ya Dodoma, ukipita katika maduka mbalimbali yanayouza bidhaa za chakula, za nguo, unaona kuna hali fulani ya kuongezeka kwa mzunguko ukilinganisha na kabla. Na haya ni nini? Haya ni matokeo ya jitihada kwanza za chama kwamba kiliamua kuhamishia makao makuu ya Dodoma kwa sera yake ya chama, lakini la pili, kile ambacho Daktari Samia alikuja kukishika na kukiendeleza kimekuwa na nguvu na kutoa tumaini zaidi na hakikisho zaidi kwa watu wengi zaidi kuja katika jiji la hili la Dodoma na kuwekeza katika jiji la Dodoma, hali ambayo imepelekea mzunguko wa fedha umeongezeka, maisha ya watu yanazidi kuboreka licha ya changamoto chache zilizopo, lakini kwa kweli ukiangalia katika eneo pia hilo unaona ni mafanikio makubwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.